Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuimarisha amani nchini Mali, yaani MINUSMA, umesifu walinda amani wa China wakati wa ukaguzi wa mazingira uliofanyika hivi karibuni. Mkuu wa idara ya mazingira ya MINUSMA, Mamadou Tereboin, alizuru eneo la kambi ya kitengo cha uhandisi cha kundi la 9 la kikosi cha walinda amani wa China nchini Mali na kufanya ukaguzi wa namna shughuli mbalimbali zinaendeshwa na walinda amani hao. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa aliwatunuku walinda amani hao wa China tuzo ya juu zaidi baada ya ukaguzi huo ulioangazia nyanja 7 zikiwemo kushughulikia maji taka, udhibiti wa taka ngumu na usimamizi wa maliasili.
由于任务区当 地炎热干燥，蚊 虫肆虐，加之新冠疫情 传染病流行风险大，我们每天坚持对营 区环境进行 消杀，
Kwa sababu ya joto, ukavu na kuenea kwa mbu katika eneo la misheni na vilevile hatari inayoongezeka ya maambukizi ya COVID-19, tunaendelea kusafisha vituo na kumbi kila siku ili kulinda afya na usalama wa askari wetu.
为战友们的健康安全保驾护航。
Kikiwa katika ukingo wa kusini mwa jangwa la Sahara, kitengo cha wahandisi walinda usalama kipo katika eneo ambalo hushuhudia hali ya hewa ya joto kali na kavu. Baada ya kutumwa hapa kwa jukumu la kulinda amani, wanajeshi hawa wanatumia masanduku yenye mchanga ambayo hutumika kujikinga wakati wa mashambulizi, kupanda matunda, mboga na mimea. Mazao hayo yalisaidia kupunguza uhaba wa mboga na kuboresha mazingira yao ya kambi.
我希望这片 土地早日结 束战乱，不 再需要维和。
Nina imani kuwa vita kwenye ardhi ya nchi hii vitaisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu Mali hivi sasa haihitaji walinda amani.
通过战友们的 共同努力，等我 们离开的时候，能 给这里的人们留下一片 生机盎然、
Tunatumai kupitia juhudi zetu tunaweza kufanya eneo hili kuwa eneo lenye matumaini kwa wenyeji wakati tutaondoka.
充满希望的景象。